Ofisi ya Mufti imekuja na utaratibu mpya sasa kuadhimisha siku ya mwaka mpya wa Kiislamu.
Kala albalozi fahuwa almuwafaka, asemavyo kiongozi lazima tumsikilize.
Fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru. Jambo hili litaleta mwamko na watu kutambua kalenda yao ya Kiislamu, na kwa kweli wamekuja vile vile na ombi la kuifanya siku ya mwaka mpya wa Kiislamu iwe siku ya mapumziko, itambuliwe rasmi na serikali, kwamba jambo hilo limekubaliwa na serikali, na kuanzia sasa kila mwaka siku ya mwaka mpya wa Kiislamu itakuwa ni siku ya mapumziko kama ilivyo kwa mwaka mpya wa miladia.
Mwinyi leo mwezi ngapi Kiarabu?
Kwani vile mwezi wa leo fungo ngapi?
Kitatange mwezi wa pili, waitwa vipi kizungu?
Ni Februari.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi
Huu mwaka gani huu Kiislamu?
ametangaza rasmi mwaka mpya wa Kiislamu kuwa siku ya mapumziko kitaifa. Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar imeandaa maadhimisho makubwa kitaifa kuanzia mwezi Dhulhijja
Ajabuka jamaa, haifai hivi. Waislamu wazima takalenda yetu ya Kiislamu hatuijui.
3 mwezi mosi Muharram tarehe 7.
Na ndio hapa sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi akaona iko haja sasa ya kuwa na siku maalumu kila mwaka kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu, na baada ya siku hiyo iwe ni mapumziko kwetu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan atashiriki katika kongamano la wanawake wa Kiislamu Zanzibar maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu 1445 mwaka huu wa 2020.
Hebu tusikilizeni utaratibu zaidi.
Maadhimisho hayo yataanza kuanzia mwezi 24 Dhulhijja sawa na tarehe 14 mwezi wa 7 2023. Ni ufunguzi wa maonesho katika viwanja vya Mnarani Kisonge kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Mwezi 25 Dhulhijja sawa na tarehe 15 mwezi wa 7 2023, dua ya kitaifa kuiombea nchi itafanyika msikitini Masjid Jamia Zanzibar saa 2 asubuhi, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mwezi 27 Dhulhijja sawa na tarehe 16 mwezi wa 7 2023, kongamano la wanawake wa Kiislamu kitaifa itakayofanyika katika ukumbi wa Golden Tulip Airport kuanzia saa 2 asubuhi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atashiriki katika kongamano la wanawake wa Kiislamu Zanzibar katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu 1445 mwaka huu 2023. Mwezi 28 Dhulhijja sawa na tarehe 17 mwezi wa 7 2023, matembezi ya Zafa kuanzia msikiti wa Jadida mpaka ofisi za mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba. Mwezi 29 Dhulhijja sawa na tarehe 18 mwezi wa 7 2023, kilele cha maadhimisho kitaifa ya mwaka mpya kisiwani Pemba, na mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mwezi mosi Muharram sawa na tarehe 19 mwezi wa 7 2023, zafa kuanzia Mwembe Shauri mpaka Mnazi Mmoja.